Leo ni siku ambayo amezaliwa kijana wa Jacqueline Wolper, kipenzi cha mama, mwanamke ambaye anafurahi sana mpaka sasa hivi kupata mtoto kutokana na kitu ambacho alikitamani muda mrefu kwenye maisha yake, na Mwenyezi Mungu akajibu maombi yake. Ameposti clip ambayo inachekesha watu wengi baada ya yeye kuzungumza kwamba siku kama ya leo shetani alikuwa anatapatapa, unajua zile, yani mama zetu wanafahamu wakiwa galeba kitu gani ambacho kinatokea. Wasi unajua maana ya kufungua, wanasemaga uchungu wa mwana anaujuaga mama tu siku zote. Asa nataka nikupitisha hapa kwenye jumbe ya dadangu Jacqueline Wolper kwa kile ambacho amekizungumza ili mambo asiwe mengi au vipi? Ngoja nikupitishe hapa ili uwe shahidi wa hiki, sije kuonekana kama mbona umezungumza sana afu hajaandika hayo. Jacqueline Wolper leo anatamani mfahamu ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwenye hii dunia baada ya yeye kupitishwa kwenye ulimwengu wa kiroho, yani ameshuhudia kabisa Mungu ndo yule ambaye sisi tunamsubirigi siku zote na amemtendea makuu. Hasa wewe nani eti unakataa Mungu hayupo? Hiyo ni kwa upande wako. Ngoja sisi tufanye hivi. Na mimi cha kufanya hapa, ngoja ninukuu jumbe ya dada yangu hapa. Namnukuu, anaitwa Wolper Stylish. Ameandika yafuatayo hapa: mida hii shetani alikuwa bize sana mwaka jana, ila Mungu Bwana, sijui wewe unayechelewa kumwamini unasubiri nini jamani? Mungu yupo na anatenda sasa na anatenda sana. Ninatamani interview moja nielezee kila kitu na baadhi ya video niziachie niliyopitia, lakini nashindwa, nabaki kumwachia Mungu tu, ila nisiposema watu watajifunzaje? Naweza nikaponya wengi na wakamwamini Mungu, au basi acha kila mtu abaki njia yake, ila ipo siku amini kwamba ipo siku. Jackie anaamini ataelezea mengi tu. Story haijaishia hapo, ngoja tushuke pia na hapa kidogo. Si unajua tena kuna watu wagumu kuelewaga hizi mambo. Hapa chini ameendelea kwa kusema anyway, nawashirikisha furaha yangu leo ni siku ya kuzaliwa wa mtoto wetu mpendwa P. Sina cha kuandika ila nina picha za kuposti, ila pia ninashindwa hata kuposti. Msinicheke, nina hali mbaya sana siku yangu ya furaha, eti nalia kwa tabasamu kubwa sana na kukumbuka na kukumbusha ndugu Mkristo mwenzangu, hii ni wiki ya mateso, tuyatende yaliyo mema. Hii imeeleweka kweli ndugu zanguni, au tuyarudie hapo mwishoni? Bwana yamesema hii wiki ni ya mateso, tukumbushane na tuyatende mema. Kwaresma inaenda vipi kwa upande wako mtazamaji wangu? Maana kuna raia hawajuagi kabisa hizi mambo. Kwaresma sijui vitu gani, anaona kama chenga tu. Ngoja upitie situation fulani hivi mtazamaji wangu, tutakuja kuelewana tu. Maana kuna vitu mkivipitia nyie hamuelewagi tukiongea nyie, au vipi vipi? Hasa anayazungumza haya hapa Jacqueline Wolper kwamba dunia bwana ina mambo mengi sana, na yeye ameyapitia mengi kati ya yale ambayo watu wanayapitia. Yeye ni shahidi pia. Hasa kama hautaelewa hapa, sijui tutatumia vitu gani kukuelewesha. Jacqueline Wolper ni moja kati ya mastar, superstars kabisa, girls wale kutokea Tanzania, celebrity ambao kweli walitamani muda mrefu kupata watoto, lakini hivyo tu mambo ya Mungu nayo yakogo mengi, unajua zile ni kama ambavyo dada yetu Wema Sepetu anatamani kupata mtoto, Wolper pia alitamani muda mrefu, lakini Mungu akajibu maombi yake. Nafikiri amekuwa mfano mzuri wa kuigwa kwamba tusikate tamaa, cause anytime vitu huwa bila change. Ni Wolper Stylish dada yetu huyu kipenzi, ili atutengenezee mitindo mizuri ya nguo na vitu vingine viende, ni lazima tu kuwe na mambo fulani ambayo yanaenda vizuri kwa upande wake, au vipi mtazamaji wangu? Nafikiri kwenye hii mtakuwa mmeelewa na maana gani, na kama kioo cha jamii, hii ndo maana nzuri ya kuielewesha jamii. Sio kila siku tupostie mapaja, utuonyeshe vitovu, sijui vitu gani na tuharibia society, lakini kuna time unaelimisha kama hivi. Si tumeelimika hapa? Najua kuna wanawake wengi ambao mna wish one day kupata watoto na nini, lakini mambo kama haziendi hivi. Sasa chukua ushauri kutoka kwa dada yetu Jackie na ufanyie kazi pia. Hii inaweza kujenga kwenye maisha yako kama utaamua pia kuifanyia kazi. Hasa nikwambie mimi kutokea Tanzania, nyumbani kwetu Gossip Unlocked Tanzania, wananiita Samba. Mimi na furaha kwa kile ambacho amezungumza dada yetu Jacqueline Wolper. Wewe pia kama unaweza kushare na yeye furaha yake, unaweza kuzungumza sasa hivi. Sehemu ya maoni iko wazi hapo chini kupitia Gossip Unlocked. Twende sawa, afu tujue Kipi ambacho hatukijui? Naitwa Samba, nina dakika chache pia mtazamaji wangu, nitarudi hapa kukufahamisha kubwa zaidi ambayo yamejiri siku hii ya leo. Na sign out and I will be back here soon.